Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Ukiniuliza mimi kutokana na maoni ambayo mmekuwa mkiandika, basi tutasema msimu wetu wa 4 tumeanza nao vizuri sana. Asante kwa support yote ambayo umekuwa ukitupa. Asante zaidi kwa timu yangu ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa ikileta vitu vizuri kwenye table toka tumeanza. Hujambo, karibu kwenye SalamaNa. Kwenye meza hii huwa mimi na washikaji zangu tunapiga story kuhakikisha unayapata yale yote mawaidha mazuri ambayo kwa kiasi fulani yatakusaidia kusaidia boti yako iende. Tunapatikana kwenye social media, tuko Twitter, Instagram, Facebook na YouTube. Jina letu ni YahStoneTown. Kwenye podcast tunapatikana kwenye platform zote. Kwa watumiaji wote wa Android na iOS wanaweza kutusikiliza kwa utulivu kabisa. Leo kwenye meza niko na mshikaji wangu, pia ni fundi wangu. Wale mafundi wakifika maeneo yao kupima wanapenda sana. Karibu kwenye SalamaNa Martin Kadinda. Mambo mzima?
Poa kabisa. Mzima kabisa.
Umependeza?
It's Martin Kadinda.
I see that. Hiyo ni ile ya kuvulia au?
Unavyoita wewe ni sawa.
Hiyo ni fishnet ama hiyo sio fishnet?
Yes. It's a fishnet, unaweza ukaita. Unaweza ukaivua ukaenda ukavua samaki.
Hapo kibua anapenya au apenyi?
Rafiki.
Umenikumbusha sana zamani nilikuwa naona kaka zangu wanavaa kama hizo hizo. Unajua ni wavuvi. Kwa hiyo akishatoka kuvua zao samaki huko kipindi bamvua limeisha wanakuwa na hela sana. Na kipindi hiko wazungu wengi sana mjini. Kwa hiyo wanazitupia za hivyo nini kwapa nje. Unadhani kwa kiasi kikubwa style za zamani, yani fashion ya zamani imerudi sasa?
Nadhani fashion haijai kuondoka, ila inaenda na msimu. Kuna msimu. Nadhani labda ukisema imerudi tunakuwa tunakosea, lakini ni kila kitu kinaendana na msimu. Na wabunifu wengi wa mavazi tumekuwa tunaangalia nyuma tulikotoka na tunaangalia kitu gani tunaweza tukakiboresha. Kwa hiyo havijawahi kuondoka, ila tu ni kwamba tunaleta kwenye msimu na watu wanaendelea kuvivaa vile ambavyo vilikuwepo.
Okay.
Yes.
But sometimes yani inakuwa kwa mfano suruali zilizopanuka. Sawa eh?
Mabwanga.
Mabwanga.
Ndio.
Mabwanga kuna kipindi fulani hivi mtu akionekana amevaa bwanga anaonekana kwamba sasa.
Mtu wa zamani.
Lakini saa hizi ndo fashion.
Yes, ndo nasema, ndo maana nikikwambia nakwambia ni msimu. Yaani msimu unaenda unabadilika, kwamba wanasemaga watu wana follow trend, but designer tuna create trend. Unaangalia umbo la mtu na kitu gani ambacho kinafaa, kwa sababu hata binadamu wa zamani na binadamu wa sasa tunabadilika. Utaka kuangalia mili waliokuwa nao mama zetu sio mili ambao mnayo nyinyi saizi. Ukiangalia mili waliokuwa na baba zetu sio ambao mnao saizi. Kwa hiyo sometimes style inarudi kutokana na muonekano na mabadiliko hata ya mazingira na pia maumbo ya watu. Yeah.
Okay. Celebrities ndo watu ambao una deal nao zaidi, lakini kisikuizi kwa mimi kuelewa biashara yako una deal zaidi na watu wa kawaida kwa sababu ulisha deal na ma celebrity ambao walikusaidia kwa kiasi kikubwa kupeleka jina lako pale juu.
Ndio. Ndio. Kufahamika, yes.
So nataka tuanze hapo kwa ma celebrity kabla tujaenda kwa watu wa kawaida ambao hawana majina, ambao ndo wateja wako wakubwa kwa sasa.
Ndio.
Unamwambiaje mtu kwamba hii haiwezi kukupendeza wewe?
Cha kwanza ni muhimu sana kufanya kazi na mtu anayekuamini. Yaani mpaka mtu amepiga simu, amekutafuta, it means yeye anakuamini. Unapokuwa mbunifu wa mavazi tayari wewe ni kama daktari. Unaenda kutibu kasoro ambayo ipo labda kwenye mwili wa mtu au katika muonekano wa mtu. Kwa lazima kwanza umwambie kwa nini haifai. Yaani usimueleze tu mtu kwamba hiki hakifai bila kunieleza. Utamwambia labda ukifunga vifungo viwili kwa sababu una tumbo litajichora pembeni, kwa haitakuwa na picha nzuri. Na unamuonyesha mifano kwamba umeona hii imeenda hivi, imeenda hivi. Kwa lazima kwanza mtu ajenge imani ya kukiamini kile unachomueleza. Na akija akifanya fitting, kwa sababu unapomshonea mtu lazima kwanza aje afanye fitting. Akijaribu, sometimes kuna watu wanakugomea, unamfanyia kabisa kitu kizuri, unaona kabisa umepatia funya, anakuambia hapana.
Hii sio style yangu. Nadhani hata nishakutana na wakati na kufanyia kitu ananiambia Martin, huko nako nipeleka siko, mimi I'm very comfortable hapa. Kwa hiyo tunaanza kuangalia kuboresha ile ambacho unakipenda. Labda kama unakipenda kiwa kikubwa sana unakipunguza size, kama unapenda baki na mabega makubwa unapunguza, kumfanya mtu abaki na ile ile, kwa sababu comfortability ya mtu yote anayevaa nguo ya mbunifu inaanza na mwili wake. Kuna mtu mwingine ana tumbo kubwa hataki kulificha. Kwa nini uniambie nisivae tumbo langu halitaonekana? Mimi I'm very proud of my body. Kwa ni lazima kwanza ujenge imani, mtu akuamini kwamba kile unachomueleza unakimaanisha na akione kama kina madhara au kina faida na akadili na hiyo situation. Yeah.
So ushawahi kumshonea mtu kitu alafu zile za lastminute.com anakwambia I'm not happy with it?
Sijawahi kutana na hilo jambo. Namshukuru Mungu kwa hilo. Yaani hata kama hayuko happy, sijui ni kwamba tu anakuwa labda ana imani na mimi kwamba kwa sababu Martin umesema acha nitavaa, lakini unamuona kwamba hajakususia au hajagomea. Unajua ni mbaya ile kwamba anagoma kuchukua kabisa. Ila kuna mtu anaona kwamba huyu anaonekana tu kwa sababu umesema, lakini akishaenda akivaa anakupigia simu, ndugu yangu tengeneza nyingine tatu. Kwa sababu nakumbuka mmoja ambao sitakuja kuisahau, nilitengeneza nguo ya mtu mzima kidogo, alikuwa yuko Moshi, sikuwa nimemuona.
Yeah.
Nilivyotumia vipimo nikaviona haviko sawa, kwa sababu kazi yote ukiifanya sana kuna measurements ukitumia utasema sio. Yaani tuseme hata kama fundi garage, kuna tairi akiliona anakuambia hii sio tairi ya Toyota, hii ni ya Benz. So automatically unakuwa unajua. Kwa nilivyotumia vipimo nikaangalia bega, tumbo, kifua, urefu, nikaona vipimo haviko sawa. Kwa nikavirekebisha kwa matakwa yangu mimi nikiamini nguo itaenda itakaa vizuri. Kwa ilivyoenda yule mzee aligoma kabisa kuivaa. Akasema bora avae suti zake alizozoea ambazo ni kubwa, zimezidi mikono. Unajua unaangalia sababu mtu ana urefu wa 36, koti labda anatakiwa 36, kati standard kabisa mtu amezidi sana ni 31. Sasa mtu ana 36. Kwa mimi nairudisha labda mpaka 31. Mkono mtu ni mrefu sana labda kama ni mimi ni 25 mpaka 26, mtu anakuwekea 27. Kwa hiyo it means yuko comfortable mkono we. Kwa mimi nikavirudisha vipimo ninavyotaka. Kwa hakuvaa kwenye hiyo, ilikuwa ni sendo. Kwa nguo ambayo anataka ivae Jumamosi kwenye harusi haikufika. Kwa hiyo ikabidi alazimishwe na watoto wake avae ile ambayo mimi nilitengeneza. Yule mzee baada ya kuivaa Jumapili yake alipiga simu yeye mwenyewe kusije kuongea hata siku moja. Akaniambia, mwanangu, umenirudisha miaka kama 20 nyuma. Kuanzia sasa hivi nitakuwa navaa kutoka kwako. Kwa sometimes ni comfortability na mind ya mtu kuweza kuaccept kile ambacho unakuwa umemwambia au umemshauri.
Yeah.
Kwa inatokea sometimes.
Okay.
Yeah.
Kazi ipi ambayo unajivunia zaidi?
Bado sijaweza kusema kazi ipi najivunia, lakini kikubwa najivunia feelings ambao watu wanaipata baada ya kuvaa nguo kutoka Martin Kadinda. I always tell people siuzi suti, siuzi tu muonekano, nauza the good feelings. The fact nikikuvalia afu kaniangalia ukanipa 5, and that moment I think umenipa hizo 5 za kutosha, na wateja wangu wengi wamefanya hivyo. Yaani kuna mtu ambaye akivaa unamuona kabisa kwamba karizika. It's not about nguo, but how he felt baada ya kuivaa nguo yako. That's what I sell.
Okay.
Yeah.
That's really good. Haya. Niambie kuhusu wewe sasa, jinsi ambavyo umeingia kwenye kazi ambayo unafanya. Ni baada pengine labda ya kusoma, kutembea na bahasha yako ya kaki muda mrefu, unatafuta kazi ili ufit in, ndio ukaishia huko, au ni kitu ambacho siku zote you really wanted to do?
I think I grew up confused. Nilikuwa na ndoto ya kuja kuwa mwanajeshi kwa sababu babangu mimi ni mwanajeshi mstaafu. Na wakati nakuwa mama akaa anasema, Martin unafaa uje kuwa padri, kwa sababu jinsi ambavyo nilikuwa naweza kusort matatizo na problem kuanzia shule mpaka nyumbani, alikuwa anaamini kuna Mungu mkubwa sana ndani yangu. So nina mapenzi sana ya mama kuliko baba, lakini napenda kazi ya baba. Na so unapokuwa kuna jinsi ambavyo mama anaongea naye akiwa anakupea kwenye hiyo direction, jinsi ambavyo baba anataka uende kwenye hiyo direction. Kwa hiyo nimekuwa nikiwa nina battle. Nakumbuka nilikuwa na babangu mdogo anatamani nije kuwa pilot. Hata mimi nikaanza kusema I can be a pilot. Nilivyoanza kwenda shule nikajikuta mimi sio mzuri kwenye hesabu, sio kwenye geography, nikaanza kuona ndoto zangu za kuwa pilot ziko out. And then nazidi kukua, ndugu zangu wengi wakaingia jeshini. Mimi na ndugu wengi sana ambao wako jeshini. Wamefika position kubwa sana. Nikaanza kuona sasa wote tutakuwa wanajeshi, tunaenda wapi? Kwa hiyo nikaendelea kujitafuta. Kwa hiyo niko form 2 if not form 3, I met this lady alikuwa anaitwa Caroline Zayumba. Alikuwa anaona modeling agency. Akaniambia, yaani unafaa kuwa model. Nimekutana naye barabarani. Akaniambia nafaa kuwa model, model ndo nini? Sielewi those days, hata ukimwambia mtu modeling haelewi ni kitu gani. Akaniambia Jumapili come let's meet somewhere. Kwa hiyo nikaelekezwa kuna hoteli kwa zamani inaitwa Coral Beach. Nikaambiwa niende pale. Kipindi hicho nikaenda kwa una model wakubwa, yule Mwinyi alikuwa anaimba Machozi Band, alikuwa one of the biggest model, Dax alikuwa one of the biggest model.
Nikakuta tu ni wanapiga picha, wanakula, and I was like, ah, kumbe modeling ni kula. Yaani haya maisha ndo haya. Kwa for me nikaanza kuona modeling ni kwenda sehemu kula, mnamaliza mnaondoka. Lakini kila nilikuwa nikienda kwa kiwa nafanya mostly nilikuwa naenda kwenye photoshoots. Mimi ndo mtu ambaye nitakuwa naelekeza hapo nguo imekaa ovyo, sijui mbona umesahau mzigo wako. And I always be a help kwa sababu nilikuwa sijui natakiwa kukifanya. Yule dada akaniambia inabidi sasa uanze kusimamia modeling agency yangu kwa sababu nakuona ni mtu ambaye you can manage things. So I started working under Smiling Faces Company na nikaanza kwenda kwenye show, fashion shows, because alikuwa ni mwanamitindo pia. So I go kwenye fashion shows, nikaa nikiangalia naona tu ni nguo za wanawake peke yake, hamna nguo za wanaume. And I was like, oh, modeling kwa sababu ya wanawake peke yake. But everybody was like, Tanzania hatuna wabunifu wa kiume, ndio maana nguo nyingi unazoziona ni za wanawake. So for me I was like, ah, mimi nitaanza kujitengenezea nguo nione. So I remember 2011 December 1st tulikuwa tuna show moja ilikuwa inaitwa Red Ribbon Gala. Tulifanya fashion show ambayo inakuwaga ni muunganiko wa designers wa Tanzania. Tuna raise fund ya kuweza kuwasaidia watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. So kwenye hiyo show ndo kipindi ambacho Diamond alikuwa anatoka na Jokate. And Jokate alikuwa ni one of the designer, alikuwa anaonyesha nguo. Alikuwa na Kidoti brand. Kwa Diamond akaja. Kwa alivyokuja Diamond akaona nilikuwa nimevaa nguo ambayo nimeshonea koti fulani hivi nyekundu. Akaniambia oya. Na mimi nilikuwa namjua Diamond kwa sababu alikuwa anatoka na Wema. Wema was my friend. Kwa hiyo akaniambia, ah, Martin, nataka koti kama mimi na shoot video yangu kesho. Nikamwambia sio ya dukani, mimi nimeshona mwenyewe. Akaniambia wewe ukanitolea hata mbili hivi. Unashona kweli? Akaniambia kwa akanipaga hela, akaniambia nimshonee tatu. Nikaenda kushona, nikampelekea. Bahati mbaya si kwamba anataka kushoot akaibiwa vitu. Sio kama nakumbuka hiyo story. Kwa hakuweza kushoot, ikabidi tena nipate ample time ya kutengeneza nguo nyingine. Ndo akashoot video ya Mawazo. Baada ya kushoot video ya Mawazo ndo kila mtu akasema vikoti vya Diamond, vikoti vya Diamond, kwa sababu tulikuwa vimeanza vikoti vidogo vya kumbana. That's the idea nilikuwa nayo. Nikaanza kuona, ah, sasa vinahitaji vikoti vya Diamond wakati Martin Kadinda ndo nimevishona. So I remember I had to go ofisini, nilikuwa nafanya kazi na Raki. So kwenye ofisi ya Raki kuna mtu anaitwa Albert Manifesta, kuna mtu anaitwa Abdul Pixel Base. Nikamwambia jamani, inabidi tufanye promotion ya hizi koti zijulikane za Martin Kadinda sio za mtu mwingine. So I created single button can change your whole look. Nikatengeneza hiyo promotion. Kipindi hicho ndo Facebook ni kubwa. Baada ya kupost kila mtu akaanza kuniambia nataka koti kama hii, nataka koti kama hii. Kwa hiyo that's how Martin kaanza kuwa designer. Kwa hiyo nikawa nimeachana na vitu vingine vyote ambavyo nilikuwa navitafuta, nikaanza kuona kwamba kumbe I can do something na watu wakakipenda. Kipindi hicho nimemaliza form 4, nimeenda form 6, ndo nahangaika na hiyo kitu, nikaingia chuo, nimesoma diploma in general management. Nikaanza kujuta kwamba mbona sasa demand inakuwa kubwa. Kwa sababu kwa kipindi hicho nadhani Tanzania kwa wabunifu ni wachache, wa kiume alikuwa hamna, alikuwa ni sheria ambayo mimi nilikuwa namwangalia kama role model, kila kwa yuko India, hakuwa yuko Tanzania. Kwa nikaona kumbe I can do something with my life kupitia kinachokifanya. 2012 nikala tunzo yangu ya kwanza, Best Menswear Designer of the Year. Kwa miaka yote mpaka leo unavyoongelea ni most awarded menswear designer of the year. Kwa nikajikuta niko kwenye hiyo direction. Na I'm happy. Na I'm happy kwa sababu imenifanya nimefungua milango kwa wabunifu wengi wa kiume kuwa designers.
Okay.
Yeah.
Nataka uniambie jinsi ambavyo umekuwa. Najua umesema mzee wako alikuwa mwanajeshi na mama yako tutamzungumzia baadaye kidogo.
Yeah.
Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko. So, and I want you to tell me kuhusu familia yenu.
Amen. Yes.
Kwenu mko wangapi na ulizaliwa Dar es Salaam?
Yeah, sisi tuko watano na kaka wawili na dada wawili, mimi ndo the last born. Nimezaliwa Dar es Salaam Lugalo. Ni watoto wa maisha ya kawaida kabisa, na wale watoto ambao tumeishi maisha ambayo huna unachokikosa nyumbani. Huwezi ukasema tunacho kingi, lakini mama na baba wamejitahidi sana kutulea katika mazingira ambayo mtoto yote wa Kitanzania anatakiwa kulelewa. Kielimu, kimaadili. Tumefundishwa upendo, tumefundishwa kusamehe na tumefundishwa kuifanya dunia kuwa eneo salama kwa kila anayetuzunguka. So nikiongelea malezi yangu naweza nikasema ni kijana ambaye nimelelewa katika malezi ya familia ya Kitanzania. Baba yangu alikuwa ni mwanajeshi, alikuwa mkuu wa kikosi, amestaafu saizi ni mkulima, analima. And tuko wengi kwenye familia yetu, ila kwa mama yetu tuko watano.
Mzee wako alikuwa fundi?
Mzee K mpaka leo ni fundi.
Mzee K ni wale watu wa baba ambao ako na kidogodogo hivi.
Unajua mwanajeshi hata kistaafu bado ni mwanajeshi. Usinifanye nikarudi nikashindwa kupiga simu kwa Mzee K.
Mzee K ataona show na haumsingizii, kwa hiyo you should be okay.
Yes, and sisi unajua tumekuwa kwenye mazingira ambapo baba yetu alikuwa ni mkali sana. Yaani Mimi nakumbuka siku ya kwanza naendesha gari ya baba yangu, familia nzima waliitana kikao. Martin leo anaendesha gari ya mzee K. Hamna mtu ambaye alikuwa anaamini kuendesha gari ya baba. Nadhani amenifanya hata mimi sikukuta gari yangu inaendeshwa na mtu. Yaani baba yetu alikuwa anaamini gari yake ni ya kwake. Mnataka mtapanda. So umri ulivyokwenda baba akaanza kuwa, nadhani baba yetu amekuwa baba bora baada ya kustaafu na kurudi mtaani. Ametupeleka kijeshi sana. Yaani mimi ni maeneo nilokulia au watu wanaotujua sisi tulivyokuwa, kiamba tu mtoto wa mzee K hata kucheza naye hawataki. Baba yetu ni mtu wa amenyooka hivi. Yaani hana kushoto na kulia. Kwa hiyo he's a good dad. Yeah.
Unadhani anajivunia wewe?
We. Anajivunia sana. I remember juzi kama 2 weeks ago tulikuwa na harusi, so nikamshonea suti. Alipomaliza akamwita kakaangu, akamwambia unajua inabidi Martin mwe mnamsaidia sana. Unajua kazi anayoifanya ni kubwa sana. Lazima alindwe vizuri, yani sio mnamchukulia poa. Yani kwa nahisi yani the fact anasema nilindwe ni kwamba anaamini mimi ni kitu cha muhimu sana kwake na hatamani kuona labda one day linatokea lolote. Yes.
Okay. So mama yako alivyofariki, walikuwa pamoja?
Hapana. Baba alikuwa hayupo.
Okay.
Sisi nadhani mama yetu naweza nikasema she's the best wife. Ni mama ambaye tunaona matatizo ya baba, lakini mama alikuwa hatuonyeshi kama naye anayaona.
Hawatii sumu.
Yani baba yetu tunajua sana baba tuna miezi 6 hatujamuona, lakini mama anambia yuko kwenye majukumu yake. Na sisi baba yetu anaweza akapotea akarudi, mama akampokea kama aliondoka jana. Sio kwamba tujamuona miezi 6, yani kama aliondoka jana. Sisi tuna mama yetu mdogo tunayemjua. Mama yetu mdogo anamuita mdogo wake. Na amekuwa mama yetu mdogo na tunaamini hivyo ni mdogo wake na mama, kwa jinsi ambavyo alionyesha mapenzi. Kwa hiyo hata wakati mama anaumwa ilitusumbua sana kwa sababu alianza kuumwa sana baada ya kumwambia baba alipiga simu kwa kaka yetu kwamba hajisikii vizuri. Akawa patikana kwenye simu. Kwa mama anaumwa lakini akawa anauliza, mmemcheki baba yenu? Hebu mwambieni tu arudi, bora aje atibiwe hapa, mnamuona, yani mshanielewa. Kwa hiyo kwetu wanaweza wakawa hawakuwa pamoja, lakini ndani ya moyo wa mama yetu alikuwa anaamini mume wake yuko hapa. Hivyo ndo tunavyojua na ndo tunavyoamini.
Ilikuwaje mamako akafariki? Was she sick?
I think ni muda ulifika kibinadamu. Kila mtu anakuwa amepangiwa muda wake, kwa sababu kwanza siku kwa kwetu kote hatujawahi kumuona mama akiumwa.
Wacha.
Yani mama kuumwa kwake ataambia anajisikia vibaya, lakini utamuona anaamka asubuhi anaenda kazini. Anaweza akaambia mguu unanisumbua, lakini akaamka akaenda. Na kipindi mama alikuwa na tatizo la jicho mpaka likaja kabisa likafa jicho lake moja akaona, lakini sisi yani mpaka tunaishi miaka, mama anakuambia mbona ni miaka 5 sasa, lakini hatukuwahi kuona mama kwamba ana struggle kwamba ana tatizo la jicho, kwa sababu anasikia tu ana pressure ya jicho, we tried and kampeleka for surgery mpaka ikaja akapewa majibu, lakini kwake hakutaka kutuonyesha kwamba ana tatizo. Na hata wakati anaumwa tulikuwa tunajua tu mama ni kawaida, sema kifua kinanisumbua. So siku hiyo nadhani ali dada wetu na dada yetu ambaye alikuwa yuko pale nyumbani, rafiki wa dada yetu mkubwa yuko nyumbani, alipiga simu akasema, nyie hivi mnajua kama mama leo siku nzima hajatoka chumbani? So kila mtu akajiuliza mama hajatoka chumbani. Sasa mama hata aumwe Jumapili ataamka kwenda kanisani saa 11:45. Kwa the fact unaambiwa mama ameshindwa kutoka ndani, tukarudi wote. Kumrudi mama akaambia tu asijisikie vibaya, najisikia tu vibaya. Kalala. Na tulivyofika mama anaamka anafanya shughuli zake, anaenda ananawa na yani anakuonyesha kwamba everything is fine. So tukampeleka hospitali, wakasema ana infection kwenye damu. Sasa tu yes, ana infection, akapewa dawa. Akanywa dawa, lakini kaa hakuna mabadiliko yoyote. Tukaenda tukampeleka hospitali nyingine, wakasema yes, hapa hapa mama yetu sasa amefariki Muhimbili, lakini tulikuwa tunaishi Mwenge.
Hiyo ni hapa Dar.
Tukaenda tukaambiwa kuna daktari mwingine yuko Bunju, ni daktari mzuri wa sukari na pressure, kwa sababu mama alikuwa na pressure. Tukaambia tukampeleka kwa yule daktari. Tukampeleka kwa daktari wa pressure, akachunguza akasema everything is fine, naona tu ni pressure ya kawaida tu, labda tumbadilishie dawa atakuwa sawa. Tukarudi, nashukuru Mungu, mi Dr. Isaac is one of my good friend na Romana wa TMH. Nilivyokuwa nawapigia wakawa wanamuangalia mwanzo mwisho. Kwa kila nikiambia kuna mabadiliko ananiambia mlete, wanamwangalia. Kwa Wakaja kugundua shuga yake imepanda, kwa ina tatizo la sukari. Wakamtibu sukari ikarudi. Wakasema lakini ni vizuri labda tukafanya hata matibabu ya COVID. You never know, mama anaweza kukutana na infection ya hizo zinazotokea ni COVID labda. So akanywa dozi ya COVID. I remember ilikuwa ni Alhamisi. Yes. Romana akasema saa hizi hospitali kuko very wow, na kipindi hicho kuna COVID imepiga sana kila sehemu, kila hospitali watu wamejaa. Sio vizuri mkipeleka hospitali, kinachotakiwa ni kumwangalia 24/7, mwe mnaangalia matukio yake, pimeni pressure, pimeni sukari. Kwa Romana akawa anakuja every time kumwangalia. Jumamosi asubuhi mimi na dadangu mkubwa tukaamka tukaenda kanisani because we always go to church. Nikamwambia Romana, lakini natamani uende ukamuone mama kwa sababu toka asubuhi tumeamka tumeona hayuko poa. Yaani mama alikuwa halalamiki chochote kwamba anataka tu kupumzika.
Yeah.
Na Ijumaa jioni kwa mimi nimezunguka nazunguka naye nje ya nyumba. Sasa kuna ua mama alikuwa analipenda, tunaitaga huku mjini inaitwa aloe vera, lakini mimi naitaga tu ua. Kwa kila siku nikamwambia mama nataka ile ua nilichukue. Siku nilipozunguka naye nyuma nyumba akaniambia chukua ile ua nenda nalo. Kaniambia mama nenda nalo katika siku nataka kulichukua alikataa, ananiambia lazima nije kulifuata nyumbani ili nikuone. So akaniambia chukua ile ua nenda nalo. Mimi kaanza kunitisha kwamba niondoke na wakati because almost miaka mitatu kila nikitaka kuondoka na aloe vera mama ananikatalia kwa sababu yuko kwenye chumba. Basi tukaenda hospitali, tukaenda kanisani sisi. Baadaye Romana akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko kanisani. Akakata, akanipigia Dr. Isaac. Kanambia uko wapi? Nikamwambia niko kanisani. Ah, basi ukimaliza utanipigia. Si nadhani tunaenda na mama Muhimbili hapa. Tunaona kama oxygen imepungua. Basi tukaenda tukasali. Mimi nasali Roman Catholic. Asubuhi saa 11:15 na Roman, lakini mchana tutasali na tuition na kanisa jingine huko Segerea. Tulipoenda kumuona yule abi anaitwa, akaanza kusema kesho mtapokea habari kubwa sana, lakini Mwenyezi Mungu atawavusha. It's one of the good news.
Huyu wa RC au yule wa kule?
Kwa jiandae yule wa kule na kwetu ndio kwenda. Akasema just be ready. Sasa dadangu mkubwa akamuuliza habari kubwa nzuri mbaya, akaambia nyinyi ni watumishi wa Mungu, mnaamini katika Mungu, mtapokea habari kubwa sana. Basi tukatoka kanisani tukaongoza moja kwa moja mpaka Muhimbili. Tukakuta kweli mama amewekwa pale emergency. Lakini tulivyoingia tunaanza kuona amewekwa hizo oxygen na nini na nini. Tukakuta madaktari kama wanne. Unajua emergency haruhusu kuingia, lakini nikapata access tu ya kuingia, sijui ni Mungu peke yake. Kauliza what's going on, akaniambia kila kitu kiko fine, tunajaribu ku stabilize hali yake kwa sababu oxygen yake imepungua. Nikatoka nje nikamkuta Dr. Isaac na Dr. Romana, akaniambia Martin, your mom is under best doctors. Au madaktari wote walikuta watano pale ni the best big doctors ambao wako hapa. Sisi tunaondoka, lakini for anything tutatuambia. Basi tukabaki na mama pale. It was Saturday sasa hiyo. Kwa tukashinda Muhimbili siku nzima mpaka jioni kwenye saa 4 mimi nikaingia tena. Kwa madaktari wakanifukuza. Nikamwambia hamwezi mkanifukuza because huyu ni mama yangu. Siwezi tu muona tu ana mashine zinalia alafu nyinyi mmesimama hapa mniambii chochote. One of the doctor akaniambia Martin ni mtu mzima. Tumefanya kila ambalo tunaliweza kuweza kustabilize hali ya mama. Kwa hapo tunachotakiwa ni mwili wenyewe uweze kurespond. Lakini tunatakiwa pia tukampige x-ray. Basi sasa wakati wanataka kwenda kumpiga x-ray akawa wanataka kumvua pete. Mama yangu alikuwa anavaa pete ya ndoa na ya engagement. Akawa anagoma kuvua. Nikamwambia basi mchukue. Kwa mimi nilipoenda pale nikamwambia mama tunaweza tukakuvua pete, akanyosha mkono akazivua. Basi tukaenda naye kwenye kupima x-ray tukamaliza akarudi. Kwa tukaambiwa tusubiri nje. So tulikaa hospitali ile hiyo Ijumaa mosi yote, Jumapili asubuhi mimi nikaondoka kwa sababu natakiwa tupishane. Nikaenda nyumbani kwa nikamwacha hospitali na dada zangu na shangazi zangu wako pale. Nimefika tu nyumbani nikawa nataka kulala. Lakini nikasema yaani nasikia usingizi lakini siwezi kulala.
Uko restless yani.
So nikaenda chumbani nikashindwa kulala. Kwa nikachukua godoro nikaenda kulipeleka sebuleni. Nikaweka godoro sebuleni. Dadangu mkubwa akanipigia simu akaniambia wewe hujalala mpaka sasa nakuona online mzima simu ulale. Nikasema sawa, sio siku zima. Nikatoka nje nikarudi tena ndani. Nikakuta mama yangu mdogo ananipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Ah, unaweza kurudi hospitali? Nikamwambia yes I can. Kuna nini? Ah, njoo tu hospitalini. Akata simu akanipigia tena binamu yangu mwingine. Uko wapi? Ngoja nakuja kukufuata hapo nyumbani. For me I was like no, hamna, kuna kitu ambacho hakiko sawa. Nikaenda nikatoa gari. Sasa jirani yangu ndo aliniambia nilitoka na gari nje kwa kuna msiba umetokea asubuhi hiyo. Kwa natoa gari sijui kama nje kuna hema. Kwa ile kunishtua kwamba kuna hema, kwamba Martin kuna hema nyuma inabidi urudi ndani. Na sasa jamaa ananiambia unatokaje umevaa boxer? So me I didn't even know kama nilikuwa nimevaa tu boxer na vest. Ikabidi nirudi ndani. Kwa nikarudisha gari ndani. Nakumbuka gari yangu nimeichuna, nimeitengeneza sijui juzi, nikaa nimeichuna upande wote. Nilikuwa sijui hata kama naichuna. Kidogo nikaona mama yangu mdogo na yule dadangu ambaye alikuwa na mama amekuja kunifuata.
Wakaniambia twende nyumbani afu twende hospitali. Nikamwambia niambie tu kweli what's going on. Akaambia, ah, we twende tu. Dadangu baba yangu mdogo akaambia mwambie. Wakaniambia walichoniambia. And for me I was like, ah, nilijua tushatokea, haina sawa. So tukaondoka tukafika nyumbani. The fact nilivyofika nyumbani ndio siku ambayo nadhani sitakuja kusahau katika maisha. Nilivyoona mlango wa nyumbani, because mama yangu ni mtu ambaye ukienda kumuona hata kama anaumwa amechoka, lazima akusindikize mpaka getini ukiwa unaondoka. Yaani sio yule mama utaambia mama kwa ile atakuacha, atafungua mlango, atakutoa nje ya geti, atafunga. Ndio nilipojua kama mama hayupo. Unajua, you can tell, you can sense. Kwa tarehe 14 mwezi wa pili, on a Valentine's Day, Mwenyezi Mungu akaamua kumchukua.
Mwenyezi Mungu amrehemu. I remember ilikuwa story kubwa sana kwa sababu wewe kwenye maisha yako umezungukwa na watu ambao wanajulikana. Mi naamini yuko kwenye sehemu nzuri and ulipigana, you did all that you could to make sure kwamba anakuwa kwenye mikono mizuri, and I'm sure vile vile alishakula matunda ya kazi yako kwa kiasi kikubwa, amekuona ukiwa una shine, so for that you should be grateful. Kuna watu ambao wanashindaga mechi zao lakini wazazi wao wanakuwa hawako pale kwa ajili ya kuona wakifanikiwa.
Na nadhani pia ni somo kubwa ambalo litakiwa nijifunze, kwa sababu toka tumekuwa sisi hatujawahi kuwa na msiba nyumbani kwetu maisha yetu yote. Kwa msiba mama ndio kwa wa kwanza, na nilichojifunza kwamba no matter how much you love your kids, no matter how much you love your baby, no matter how much you love your husband, there's a time ambayo unatakiwa wewe na Mwenyezi Mungu muweze kuzungumza. I think mama yangu alikuwa na hiyo moment, na nadhani ameondoka akiwa yuko kwenye peace. Sikumuona akistruggle. Yani mama ameondoka to a point mpaka unahisi kwamba amelala. Remember mimi nimehangaika na mwili wa mama yangu mpaka naenda kumzika mwenyewe. Kwa sitaki mtu mwingine ahangaike nao. Because I looked at her kama mtu aliyelala, sio mtu ambaye unajua kuna tumeshaenda kuaga miili ya watu and unaona mwili, unaona huruma, but for me I felt like amelala, yani kwamba na sometimes nasema Mungu aliamua kulitenda kwa wakati wake. Mama hakupigania uhai. Yani kwamba ilifika sehemu na nadhani ya moyo wake alikuwa amekubali kwamba now I have to go. Sababu nilikuwa najiuliza, what if angepata stroke tungekuwa tunahangaika naye. What if hata angekuwa alipata ajali akaumia mguu tukawa tunahangaika naye. Kwamba Mungu aliamua mbele kumchukua, sababu kwenye maisha ya binadamu tunaenda tunafika sehemu tunaondoka. Kwa hiyo ilinifanya nikaamini kwamba ipo siku Martin utaondoka. Zamani kwenda kwenye msiba watu tunaenda tu kwamba amefiwa, amefiwa, lakini for now kila anapofanya maamuzi, kila anapozungumza, kila anapotenda, huwa anasema Mungu, what if is my last kauli naitoa? What if is the last jambo nalitenda? Nitafika kwako nikiwa katika hali gani? So for my mom, hata kwenye salamu za rambirambi hakuna mtu aliyesema hata anamdai au mama yake alikuwa na tatizo. I remember one of wafanyakazi wenzake walisema tutamiss mengi lakini tutamiss keki za Martin on his birthday. Kwa sababu mama, mimi ni birthday yangu anapokea kwa keki 10 mpaka 15. So nazipeleka nyumbani. Mama ukimpelekea anaanza kukata, anagawa mtaa mzima. Anapeleka ofisini kwake, atawapa wajukuu zake waende nao shule. Yaani ni mtu ambaye alikuwa when is my birthday? Yaani ukiona tu nimepost unajua kuna keki inakuja. So ni mtu ambaye aliishi kwa utukufu wa maisha yake. So kwangu kuondoka kwake ni somo ambalo limenifanya niwe mtu tofauti sana na mtu ambaye nilikuwa maybe hata mwaka mmoja au miwili iliyopita. Yeah.